Niliwaambia hata soko haikosangi wazimu, soko haikosangi wazimu wake. Unajua, nilisema hapa jana, ukiona mtu anakuja hapa Senate wenzangu, Senate anakuja anasoma hapa, anaanza kukuambia Ruto amefanya kazi, unafaa kumwangalia kutoka kwa mguu mpaka kwa nywele yake na kaaje, sababu hii kiatu ya Kenya inafinya kila mwananchi. Na mimi nimesema hivi, mwananchi ukijua hii kiatu inakufinya, wakati utaenda kuvoti kura yako, angalia unavoti kura wapi. Unajua kuna kitu ingine Senator unatuambia hapa ambapo wanaona kama watu wengine hatuko Kenya hii. Unajua hii serikali ilitoka ile ya Uhuru ilikuwa na Ruto ndani miaka ngapi? Miaka 10. Na hii serikali ni ile serikali ya wizi. Ni jana tu pesa ilipatikana kwa nyumba ya mtu wa serikali, zilikuwa zake peke yake. Ile pesa ilipatikana kwa nyumba ya mtu, zilikuwa zake peke yake. Fununi seneta wenzangu, inasemekana hiyo pesa ilikuwa karibu shilingi milioni 250. Sasa inaonekana kuna wale watu walikuwa kuchukulia wengine pesa zao, wengine wamechukulia wale wengine wakaziweka mahali pamoja. Sasa wale wengine ndio walienda wakasema hii ni kama hii mlengo ni kama imeenda ABCD, ikaenda ikasema wapi? Ikaenda ikasema pande hii. Nataka niambie seneta ametoka hapa, kiongozi ule anaweza kuja kuokoa hii nchi, na ule alimwagiliwa mafuta ule, unakumbuka kwa Biblia? Kwa Biblia kuna mtu alienda mahali kwa nyumba ya mtu, wakaleta watoto wote wakapanga laini, watoto wakapanga laini. Wakishapanga laini, akaanza kumwaga mafuta na pembe, mafuta hii kutoka. Wakamwaga ya pili, mafuta hii kutoka. Wakamwaga ingine, mafuta hii kutoka. Akasema hapana, niko na mwingine ameenda kuchunga kondoo. Wakamwambia ndio ulete huyo. Wakati walimwaga mafuta, mafuta ikamwagika, ambapo ilionyesha Sifuna amemwagiwa mafuta. Na kama wewe bado unaota, kama wewe bado unaota na bado mko na ile siasa ya kusema kama ile nilisikia wabunge wengine wakisema ati watajaza kura, unaota ndoto ya mchana, unaota kama unaangalia. Siogopi kukwambia, mimi nakwambia ukweli na uende uweke kwa bank. Na niwaambia nyinyi, next year tutakuwa hapa mwezi wa 9 tukingoja Sifuna aende aapishwe pale Talanta Stadium. Sifuna ataapishiwa pale Talanta Stadium. Wakati hiyo sisi ndio tutaamua ni kiwanja gani tunataka. Saa hiyo hata huyu Ruto mnasema atakuwa kwa chini yetu, atakuwa anatusikiza sababu atakuwa anajua huyu ni president anango. Unajua watu wengine hawajui. President akishachaguliwa immediately ametangazwa na IEBC chairman ati our elect president Edwin Sifuna, mtaona mabadiliko, ataanza kufanya kazi ya serikali. Unajua nyinyi hamjui, na mimi nasema hapa, nawaambia ukweli from facts, from facts. Hii kiti Sifuna anachukua asubuhi. Yaani mimi sisemi hapa ati mupende msipende, hapana. Nimesema wacha tupige siasa, wataenda kwa majukwaa tupige siasa, na tuko tayari kupigia Sifuna siasa mahali popote, iwe Ushago, iwe Nairobi, iwe wapi, iwe Bungoma, tuko na Sifuna pamoja, iwe ni hapa, tuko na Sifuna pamoja. Kwa hivyo mimi nawaambia tu ukweli, haki na ukweli. Mimi najua siasa vizuri sana.